Ni kushangaa ama kustaajabia yule ushauri wake wa ajabu.
Sasa mshauri wa ajabu ndio kushangaa.
Walishangaa ushauri wake wa ajabu, ushauri wake.
Huo ndio ushauri.
Sisi hatukuwa pale, sisi hatukuwa pale, wale waliokuwa pale ndio walioeleza.
Unaona Moses, Moses, unaona ndio mmetolewa maandamano sasa hivi ni vijana wanaenda maandamano, inaitwa Gen Z, generation ya Z.
Ndio mwalimu, ndio. Jinsi na wafahamu hao,
Sasa mimi nakuuliza, pale inasema mshauri
ndio mwalimu, ushauri wa ajabu,
na hapa wakaistajabia kwa majibu.
ushauri wake na majibu yake.
Sio ushauri. Hebu rudia hapo tuone kama kuna unini. Sisi rudia tena.
Anasema hivi, hao wote waliomsikia
Ndio wakastaajabu.
walistaajabia fahamu zake,
We, unaona? Kwa hivyo walistaajabia fahamu.
alipokuwa na fahamu,
Kwa hivyo yeye alikuwa na fahamu, sawa, na wao wakastaajabu.
fahamu kubwa sana, ndio
Na pale katika Isaya atakuwa mshauri wa nini?
wakastaajabia fahamu wa ajabu.
Maana ya mshauri kwa Kiingereza nini?
Sasa ushauri.
Maana ya mshauri kwa Kiingereza?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Nafikiri kawaida tunaendelea na mhadhara wetu na ndio tumeanza tu, na namuona pale Pastor Alex ako pale kwa meza.
Alfred
Oh, Alfred, sijui kwa nakuita Alex ama uchukue tu jina Alex.
the Wise, anaitwa Alfred the Wise.
Hii Alfred ni ngumu, Alex ni rahisi. Mimi utaniruhusu nikuite Alex, watu wengine wakuite Alfred. Sasa mimi takuitanga Alex, wengine watakuita Alfred, hakuna tabu. Sasa Alfred, maadamu umefika, najua uko na swali, sio?
Ndio.
Leta hilo swali lako, na isiwe ngumu, hiyo nyepesi. Ikiwa ngumu na wacha.
Hebu tusomee hapa kwa Biblia. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16.
Timotheo Timotheo wa kwanza 3:16. Haya,
3:16 Timotheo wa kwanza. Na bila shaka siri ya utauwa ni kiu, siri ya utauwa ni kuu.
Utaua.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Umesikia hiyo verse mzuri?
Sijaisikia vizuri.
Hebu irudiwe.
Ni ngapi kwanza?
3:16 wa Timotheo wa kwanza inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Kitabu gani? Haya,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Nimeisikia.
Umesikia sasa?
Ndio.
Sasa hii verse hapo ndio tumebase imani ya Wakristo.
Kawaida tu, si mna bezingi hapo, kwani ni wapi kwingine? We kabla usome nishasomea na watu 300. We ni wa 301.
Sasa swali yangu iko hapa.
Ndio.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mwili. Sawa.
Sasa huyu Mungu alidhihirishwa katika mwili ni nani?
Kwanza nikuulize swali. Kwako kwani Mungu ni wangapi?
Mungu si mmoja.
Sawa. Haya, Mungu alidhihirishwa katika nini?
Mwili.
Alidhihirishwa na nani?
Hapo tu.
Si alijidhihirisha mwenyewe?
Andiko nasema alijidhihirisha.
Si amesema Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Hebu rudia. Alidhihirishwa na nani?
Alidhihirishwa na nani?
Unaona tatizo hili? Kama unasoma kitu kama akili iko benda, alafu nakuja hapa tunauliza swali. Mungu alidhihirishwa na maanisha na mwingine. Ndiyo nimetangulia kuuliza wewe kwa imani yako Mungu ni wangapi? Kwa sababu hapo inaonyesha labda kuna Mungu zaidi ya mmoja. Kama Mungu alidhihirishwa, inamaanisha kuna aliyemdhihirisha, na aliyemdhihirisha hawezi akawa mwanadamu, lazima awe ni zaidi yake. Hebu endelea na hilo somo hapo, hilo andiko, uone pale unakosea.
Hebu nielezee kitu kidogo
Ngoja kabla, hebu endelea. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Si nimekuuliza umekwama, sasa unatengeza maneno ya kudanganya.
Inasema mwalimu, nianze kutoka juu.
Anzia hapo, Mungu alidhihirishwa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Unaona, yaani andiko anatoa yeye. Mungu alidhihirishwa. Sasa Mungu atadhihirishwa na nani? Hebu tuende, ngoja, sio na hey.
akajulika kuwa na haki katika roho,
Akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa katika mataifa,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akaaminiwa katika ulimwengu.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Mpe huyo. Akachukuliwa wapi?
juu katika utukufu.
Alichukuliwa na nani? Unaona unajicheka.
Sasa hebu nikuelezee in detail sasa.
Subiri sasa. Hiyo details hiyo unapeleka pale ingine, kwa sababu sasa ngoja kidogo.
Ah, si ndio nataka nijibu swali yako sasa.
Ujibu swali sio kunielezea in detail. Hiyo detail ni uongo unaweka.
Si uongo.
Haya, swali na kuuliza, Mungu alidhihirishwa na nani? Maanake pale kuna maswali mawili. Uijibu ndio ulete hiyo details yako ya uongo.
Sasa ndio maana nasemaga kuna utatu katika Mungu mmoja.
Sasa subiri. Nilitangulia kukuuliza swali kwamba Mungu ni wangapi, sio?
Mungu ni mmoja katika utatu.
Asante. Haya, huyo Mungu katika utatu, hebu tutajie ni Mungu nani nani na nani?
Sio Mungu tofauti, ni Mungu mmoja katika utatu.
Ndio huyo utatu ni nani hao wa huyo utatu wako? Hebu wataje.
Huyo utatu ni Baba, Mwana na Roho.
Hey. Haya, subiri. Mungu alidhihirishwa hapo, ni Mungu akiwa Baba, Mwana na Roho, ama ni Mungu nusu?
Mwana ndiye alidhihirishwa sasa na Baba.
Pale kuna neno Mwana na kuna neno Baba, ama umeweka wewe?
Na ni nani huyo alidhihirishwa katika mwili kama sio Mwana?
Ndio nakuuliza wewe, kwa sababu andiko inasema Mungu alidhihirishwa. Hii inamaanisha kuna mwingine alimdhihirisha. Unaona?
Alidhihirishwa katika mwili.
Subiri, kwa sababu ukisema Mungu kwa imani ya Ukristo ni Mungu Baba, Mwana na Roho, ndio anakuwa Mungu. Inamaanisha ikikosekana Mwana si Mungu, ikikosekana Baba si Mungu, ikikosekana Roho si Mungu. Kwa hiyo ukisikia Mungu alidhihirishwa, inamaanisha kwamba Baba, Mwana na Roho alidhihirishwa, yaani wote watatu.
Hapana, hii inasema Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Alifanyaje?
Sasa huyu ni nani?
Asante. Hapo hapo subiri, hakujataja Yesu, maanake Yesu si Mungu, hakamiliki kuwa Mungu, anakamilika kuwako na Baba na Roho.
Huyo ni Yesu Kristo. Sasa
Pale kusema Mwana, ingesema Mwana alidhihirishwa katika mwili, ingekuwa statement tofauti. Inayosema ni Mungu, ambayo kwa imani ya Ukristo Mungu anakuwa Baba, Mwana na Roho, bi maana kwamba huyo Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho alidhihirishwa katika mwili. Sasa swali linakuwa, huyo utatu aliyodhihirishwa katika mwili alidhihirishwa na nani?
Nimekuambia in Trinity Baba alidhihirisha mwana katika mwili.
Asante. Andiko imesema Baba alidhihirishwa Mwana, ama ni wewe unaandika Biblia yako utia sahihi?
Inasema Mungu alidhihirisha, na hao watu si Mungu.
Kwa imani yako.
In Trinity that is one God.
Asante. Asante. Kwa hiyo Mungu ili akimilike kuwa Mungu anakuwa Baba, Mwana na Roho, ndio anakuwa nani?
Mungu mmoja sasa.
Asante. Sasa huyo Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho alidhihirishwa katika nini
Sasa Mungu akadhihirishwa katika mwili.
na nani?
Baba akadhihirisha mwana katika mwili.
Andiko kuna Baba amedhihirisha Mwana.
Unaona?
Ngoja, subiri.
Abass, wacha kuongea kama complain.
Sikiliza.
Sitaki imani yako ya kanisani unaleta kwa Biblia. Mwalimu, rudia hiyo andiko, usiongeze. Hebu nisomee, nisomee 22:18 Ufunuo.
Shida ni hii.
Shida unajua mwalimu anasoma ya Kikamba, anapiga tafsiri.
Wewe imani yako ya kanisani usilete hapa. Ukileta imani ya kanisani hapo utaharibu maneno.
22 ngapi mwalimu?
22:18, mtu yote akiongeza.
22:18 nasema, namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ufunuo. Namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia
Twende.
mtu yeyote akiyaongeza,
Mtu yeyote kama Alfred akiongeza, twende.
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandaliwa katika kitabu hiki.
Yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Bi maana usiongeze lolote pale, andiko liko wazi, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Andiko haijasema Baba alimdhihirisha mwana katika mwili. Wewe ndio unajaribu kutengeza kitu ambayo Biblia haijatengeza. Wewe kwa imani yako Mungu ndio aitwe Mungu, lazima awe na Baba, awe na Mwana, awe na Roho. Ndio hapo sasa anakuwa Mungu. Sasa unamaanisha kwamba kwa andiko hilo Baba, Mwana na Roho wamedhihirishwa katika mwili. Ndio nikakuuliza nani aliwadhihirisha? Sasa unaanza kutengeza.
Mwenye amedhihirishwa ni Yesu. In short,
Amedhihirishwa na nani?
ndiye ako ndani ya mwili. Yesu ndiye ako in flesh.
Subiri basi. Asante. Hiyo maneno unayosema iko pale kwa hiyo statement uliyotoa ama iko kwa aya nyingine?
Si ni Yesu, kwani ni nani mwingine alidhihirishwa katika uungu?
Sasa ni imani yako.
Nani mwingine alidhihirishwa katika mwili isipokuwa Yesu Kristo peke yake?
Subiri. Hiyo ni imani yako.
Sio imani yako, ni ukweli.
Haya, rudia pale tuone kama inasema hivyo. Rudia ile andiko yake Timotheo wa kwanza 3:16. Wewe usilete imani yako ya kichwa, ile maneno nafundishwa pale alafu naleta katika uwanja. Usilete hivyo. 3:16 Timotheo wa kwanza.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Twende.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Iko wazi, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo aliyedhihirishwa ni Mungu, sio Baba alimdhihirisha mwana. Narudia tena, andiko iko wazi, Mungu alidhihirishwa, sio Baba alimdhihirisha mwana. Kwa hiyo Alfred, usiweke maneno yako ya kichwa pale, hiyo maneno ya kichwa wacha. Mwalimu 8:40 Yohana.
Yohana 8, yani anatafuta maneno ya watu wakati ya Yesu.
Ile ni maneno tena ya Timotheo tu kule.
Yaani
Mungu atadhihirishwaje katika mwili? Na anadhihirishwa na nani?
inasema hivi 8:40 Yohana, Yesu mwenyewe anasema kwa kinywa chake, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio. Lakini sasa nani mpe huyo? Nani anazungumza?
Hii ni Yesu.
Asante. Maneno ya Yesu ya kweli ya uongo?
Ni ya ukweli
Ya ukweli. Anasema sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu.
Kwa hiyo Yesu hapo nani?
According to that statement, hapo Yesu, he was 100% mankind and he was also 100% God.
Subiri. Hiyo 100% God yako na 100% human ni yako. Uko na andiko kwamba Yesu ni 100% God na 100% human, uko nayo ama unazungumza tu?
Kwanza kwanza ni dhihirisho.
Ngoja kwanza, kabla ya kuendelea, sitaki maneno ya kichwa.
Ndio.
Nataka wewe ukiwa hapa uwafundishe watu mafundisho ya kweli, kwa sababu wewe ni pastor.
Ndio.
Watu wengi wanakusikiliza na wengi wanapata faida kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumza maneno ambayo ni ya kweli, unaongoza wengi, na ukizungumza ya uongo pia unapoteza wengi.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa statement yako umesema Yesu ni 100% human na Yesu ni 100% nani?
God.
Una andiko ya kuthibitisha statement yako?
Ndio.
Haya, toa.
Hebu tusome Titus 2:13. Kwanza hiyo inaonyesha hapo Yesu ni Mungu kabisa.
Ngoja subiri, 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 subiri. Umesikiliza swali langu?
Ndio.
Nimekuuliza nini?
Nionyeshe verse ambayo inaonyesha Yesu is 100% mankind and 100% God.
Umesikia vizuri? Hebu rudia tena, nikuoneshe basi. Inaonyesha Yesu ni 100% nani
Hapa inaonyesha ako 100% God.
na 100% nani?
2:13. Hiyo peke yake, only God. But there is another one which shows he was 100% mankind.
Ngoja kidogo, hiyo 2:13 inasema ni 100% God.
Wa pili asome tena msikie.
Hebu isome. Iseme ni 100% God. Isiposema 100% God wachana nayo. Twende.
Kitabu tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Twende. Haya mpe. Aha.
Hapo inasemekana ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Subiri. Asante. Imetajwa ni 100% God.
Hapo inasema Yesu ni Mungu.
Wewe ulisikiliza swali langu?
Is 100% God.
Subiri. Subiri.
Hata ukikataa.
Hii statement 100% ndio mimi nataka. Hii 100% umeitoa wapi?
Ni ukweli hata ukikataa.
Subiri. Ndio umeitoa wapi? Umeitoa wapi ndio tujue ni kweli?
Hapo inaelezea ya kwamba Yesu ni Mungu. Wacha kudhihirisha pia ni mwanadamu.
Asante. Na mimi swali langu nimekuuliza nini? Nimekuuliza nini?
Nionyeshe basi ambayo inasema Yesu is 100% God and 100% mankind.
Asante. Wewe umenipa basi nasema nini?
Yesu ni Mungu.
Imesema ni 100%.
Yeah, if is God is 100% God. That's all. Nothing else.
Asante, mpe huyo. Mpe huyo. 17:3 Yohana.
Alafu naona ataruka hii.
17:3.
Yaani haki ya Mungu.
Na bado ujue mimi sijasahau mambo yangu. Bado tunarudi kwa ile andiko ya kwanza, usinitoe katika line. 17:3.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndo huu,
Ndio. Uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Nani? Ehe, mpe huyo. Ngoja kwanza, mpe huyo. Nani anazungumza maneno hayo?
Ni Yesu.
Anasema wakujue
Mungu wa pekee wa kweli.
Wakujue
Mungu
wakujue.
Wewe
wakujue wewe.
Subiri, nini maana ya wewe?
Wewe. Si ni yeye, kwani nani mwingine?
Inamaanisha ni mwingine, sio? Na nikisema mimi
Ni wewe.
ni maana mimi, sio? Yesu anasema wakujue wewe. Twende.
Sasa Mungu Baba, huyo ni Mungu Baba sasa.
Ngoja. Hiyo utaweka hapo hakiko hakiko, twende.
Usilazimishe
Wakujue wewe nini?
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee wa kweli
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo Hebu mpe mpe hapo.
Hata kuna kiunganishi.
Mungu wa nini?
Wa pekee wa kweli
Hapo. Wa pekee hapo na ndugu.
ni Baba huyo.
Hapo kuna neno Baba.
Hata kama ijaandikwa ni Baba.
Ngoja, kuna neno Baba hapo na kuna neno Baba.
Na kuna mwana. Na mpaka wewe wokovu huwezi kufikia watu bila mwana.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Lazima kuwe na baba na mwana.
Subiri, subiri, subiri.
Hivyo tu.
Kuna neno Baba.
Imesema Mungu wa pekee wa kweli.
Asante. Nani anasema?
Kwa hivyo ndiye Baba huyo.
Asante, asante. Nani anasema?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu anajua Mungu ni wa nini?
Kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana.
Asante. Na huyo Baba ni wa nini?
Baba
Ni wa nini?
si ni Mungu?
Ni wa nini kwa Yesu? Amesema ni wa nini?
Amesema ni wa pekee.
Aha, bi maana hakuna
Hata kama hakuna mwingine, hata Yesu ako hapo.
hata mwalimu, endelea, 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 endelea.
Ukisoma hapo chini Yesu ako hapo tu, hapo. Yesu ako hapo tu.
Mungu wa pekee wa kweli na nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyefanyaje? Mpe. Na Yesu ametumwa na nani?
Ametumwa na huyu Baba.
Kwa hiyo Baba amemtuma nani?
Mwana.
Hapo kuna Baba na Mwana, ama unaweka wewe?
Si ni ukweli? Kwani ni kweli kitu kingine?
Angalia, angalia Alfred.
Na inaelezea the same thing, nothing else.
Subiri Alfred, Alfred angalia. Imani yako unawacha kanisani, sawa?
Hapana, naongea kweli mbele ya Mungu.
Nakwambia hivi, imani yako unawacha kanisani.
Siwezi acha, lazima niende nayo kila mahali.
Kwa hiyo asante, asante. Kwa hiyo utafuata Biblia ama utakataa?
Siwezi kataa Biblia ndio nafuata.
Haya, rudia sasa tuone kama utakataa ama unafuata. 17:3.
Na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Nani? Ehe. Na nani? Mpe. Andiko inasema Mungu wa nini?
Wa pekee wa kweli aliyemtuma
Na Yesu amefanyaje? Kwa hiyo Yesu ametumwa na nani?
na Baba.
Ambaye ni nani?
Mungu Baba.
Kwa hiyo Baba ni nani?
Si ni Mungu?
Aha. Na huyo Mungu ni wa nini?
Unaongea, unaona tunaongea the same thing.
Ndio nasema hivi.
Three in one.
Hiyo 3 in 1 maandiko yote haipo. 3 in 1 haiexist katika Biblia.
Iko.
Ngoja subiri kabla hujaenda. Hiyo 3 in 1, subiri.
Iko
Hiyo 3 in 1 hizi iko kwa akili yako, sio kwa
haiko kwa, iko kwa Biblia, sio akili yangu.
Ngoja Alfred, subiri kidogo, subiri. Andiko yote nimetoa haijataja Baba. Wewe ndio unaweka Baba. Andiko yote umetoa haijataja Mwana. Wewe ndio unaweka Mwana. Nimekwambia hivi, imani yako ya kanisani unaacha kule.
Hapana, siwezi acha.
Asante. Yesu anasema Yesu ametumwa na nani?
Ametumwa na Baba,
Asante. Anayetumwa na huyo Baba anaitwa nani?
anayetumwa si ni Yesu
Hey. Yesu ametumwa na nani?
na Baba, si ni Mungu.
Baba ni nani? Asante. Mungu akimtuma mtu yeyote, huyu aliyetumwa na Mungu anaitwa nani?
Huyu ni mwana wake. Huyu sio, usimchukulie kama mtumwa tu, ni mwana wake.
Asante. Asante. Musa alitumwa na Mungu kweli?
Lakini hakuwa mwana wa Mungu,
Subiri. Musa alitumwa na Mungu.
alikuwa mwanadamu kama mimi.
Asante. Na Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Si mwana, ni huyo ni Mungu mwana, Mungu mwana
Mungu mwana, hii ni yako naweka. Yesu ametumwa na Mungu, hajatumwa?
ametumwa.
Anaitumwa na Mungu, cheo chake nini?
Huyo ni Mungu mwana, naweka hivyo tu.
Asante, mpe huyo. Wewe weka hivyo, wacha Biblia iweke sawa. Timotheo wa kwanza, Waebrania 3:1. Wewe weka unavyotaka, wewe imani yako ukikwama nayo, wacha watu wakuone imani yako ilikofika, na wewe mwenyewe unavyofikiria, alafu watu nao waseme kama ni pasta wa kufuata. Wewe mwenyewe pasta unapinga maandiko. 3:1 Waebrania.
Inasema hivi mwalimu, 3:1 Waibrania.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, tafakarini sana mtume na kuhani,
Ndugu watakatifu, twende nani? Mpe huyo. Andiko inasema mtafakarini sana nani?
Mtume na kuhani
Mtume na kuhani. Sawa, mpe, maliza.
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu Yesu.
Nani? Mpe huyo. Kumbe huyo mtume na kuhani ni nani?
Yesu,
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani?
na ni kuhani mkuu, usaide ukuhani.
Asante nani? Asante, ni kuhani.
Kama ni kuhani mkuu, hakuna mwingine aliweza kama yeye, ni yeye tu peke yake.
Asante. Sina shida, sina shida. Kwa hiyo yeye ni kuhani na pia ni nani?
Ni mtume,
Ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu ametumwa na nani?
Hata kama ametumwa na Mungu, si mwana wake
Mpe huyo 15:24 Mathayo. Ushaingia wewe, si ulikuwa unakataa? Huwezi ukakataa maandiko ambayo yako wazi.
15 Mathayo.
Utakataje maandiko yaliyoandikwa? Wewe ukikataa, mimi imani yangu najua Baba amemtuma mwana, imani yako. Lakini je, mafundisho ya Biblia inakubali imani hiyo? Ndio swali unafaa ujiulize, kwa sababu utaleta imani ambayo imani hiyo inapingana na mafundisho ya Mungu. 15:24 Mathayo.
Nasema hivi mwalimu, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio akajibu akasema, ila hey, mpe huyo. Nani anazungumza?
Yesu.
Anasema hakutumwa ila kwa nani?
Kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli,
Alitumwa na nani?
si alitumwa na Mungu?
Aha, bimaana yeye ni nani?
Alitumwa na Mungu Baba ya kwa sababu yeye ni Mungu Mwana.
Mungu mwana yako katika maandiko hayapo wala haijawekwa, kwa sababu wewe kila unapozungumza na wewe unaweka neno Mungu mwana wakati katika Biblia hakuna. Kitu ya pili nataka nikuthibitishie, neno Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho katika Biblia haipo, lakini maneno hayo yako katika midomo ya mapasta kama wewe.
Iko kwa Biblia.
Midomo haya, nipe
Si tunashindia kusoma Mathayo 28 kila wakati.
nipe nipe,
Hapo inaongea juu ya Baba, Mwana na Roho.
itoe basi, si utoe, itoe tuone.
Kwani kuna uongo? Si ni ukweli?
Mimi nakupa challenge, tuoneshe mahali kuna Mungu Baba, Mwana na Roho, ama sivyo tufunge hii story. Kama ipo basi umesema kweli, lakini usikae unadanganya watu ambao kwamba ni innocent, wanataka kumjua Mungu. Wewe unawadanganya kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, wakati katika vitabu haipo.
Inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Haya, tuoneshe. Ndio. Twende.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Aha. Asante.
Si ndio?
Asante. Kwa jina la nani?
Baba, Mwana na Roho.
Na nani? Na nani? Asante. Na mimi nimetaka nini?
Si mnataka Trinity, si ndio hiyo?
Sijataka Trinity.
Nimetaka wapi kuna neno Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho?
Hata ukisema nini ndio hiyo, kwani kuna ingine?
Angalia sasa, ndio hiyo imesema mwalimu, hebu soma. Ikisema tu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hapo mnanibatiza kwa hiyo maji chafu.
Inasema ndio hiyo moja mtaro
Hatuendi mahali ingine.
inasema hivi, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Rudia. Twende. Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Twende.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote
Subiri sasa. Enendeni mkawafanye mataifa yote. Twende.
kuwa wanafunzi,
Twende. Twende.
mkiwabatiza kwa jina la Baba.
La Mungu Baba.
Hapana, hiyo labda avute. Kwa jina la Baba, kwa jina sijui macho yangu, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na Mwana.
Mungu Baba. Twende. Ndio. Mungu Mwana.
Hapana mwalimu, unaona hiyo? Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Twende. Mungu Roho Mtakatifu.
Hapana, ni labda aweke ile isema.
Hamna kitu kama hiyo. Yesu hajawahi fundisha andiko kama hilo, wala fundisho kama hiyo. Na Yesu hakuja kupinga manabii. Kama kungekuwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Musa angefundisha. Musa hakufundisha imani kama hiyo, wala Ibrahimu hakufundisha, wala Daudi hakufundisha, wala hakuna mtume katika mitume wa Mungu wa kweli kabisa ambao wamefundisha fundisho la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Andiko kama hilo alipo, wala hakuna nabii alifundisha maandiko kama hayo, wala imani kama hiyo. Yesu mwenyewe amefundisha Mungu ni mmoja, akiwa anaabudu Mungu mmoja peke yake, lakini hawa ndio wanafundisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wakati ni imani ambayo imejengwa mwaka wa 325 katika Nicaea Council. Miaka 300 baada ya Yesu kupaa ndio imani ya Trinity inatokea. Hata katika Biblia ipo. Wenyewe wakatafuta kuingiza neno Trinity katika Biblia, wakaandika Biblia mpya na Injili mpya ili wapate kuinsert maneno kama hayo, wakati Yesu hakutamka.
Na Ibn Abbas, na hata hilo andiko lingekuwa kweli, mbona halipatikani kwa kitabu kingine cha Marko, Yohana na
Na
Mwalimu,
Luka? Mbona halipatikani?
kabisa mwalimu wangu amenikumbusha hiyo andiko kwanza ni ya uongo, na Yesu amesema ushuhuda wa mtu mmoja ni ya uongo. Kama ni maandiko ya kweli, kwa nini Mathayo peke yake amezungumza? Na ukiangalia Biblia ya zamani wanasema maandiko haya si kweli, ni maandiko ya kuwekwa.
mwalimu, hata ndio hii inasema hii mambo ya utatu ilikuja wanakuelezea.
Ndio. Hebu soma hapo. Wewe acha kudanganya watu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho haipo.
Hii ni kitabu cha Yohana
Yesu hawezi akafundisha mambo kama hayo. Yesu alijijua yeye ni mtume miongoni mwa mitume wa Mungu, lakini kuna watu wanapenda kuabudu wanadamu, ndio wakaona waanze kumwabudu Yesu kwanza, wakasema ni mtume mtakatifu sana, mwisho ni nabii zaidi ya nabii, mwisho mtoto wa Mungu, mwisho amemfanya Mungu.
inasema mwalimu, Yohana 10:30.
Nisomee mwalimu,
Mwalimu, ni Yohana 10:30 pale nasema mimi na Baba tu moja.
twende.
Fafanuzi yake nasema hii ni aya muhimu kuhusiana na mabishano juu ya utatu mtakatifu ambayo
Ndio unaona, subiri, hata hapo Wakristo wenyewe wakubaliani. Wakristo wengi wanakataa kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu, na mmoja anayekataa Utatu Mtakatifu ni huyu Mkristo mkubwa ambaye ana balaa anaitwa Ndacha. Ndacha mwenyewe akubali Utatu Mtakatifu, hata tusiende huko, alitoka anasema hii kitu kwa Biblia.
alichoka nayo.
Wewe unakuja kufundisha nini?
Mwalimu, inaua hata hapa inasema hii ni aya muhimu kuhusiana na mabishano juu ya utatu mtakatifu ambayo yalihitimishwa kwenye mtaguso wa Nicaea mwaka wa 325 baada ya Kristo.
Twende. Ndio sawa, ndio. Unaona 325 CE, yani AD, baada ya Yesu kutoka, ndio hiyo kitu inakuja kuwekwa. Imani ambayo ilikuwa hakuna miaka 300 baadaye ndio inakuja kuletwa na imekuwa perfected polepole. Twende.
Nimeishia hapo, lakini hapo
Unaona, kwa hiyo si imani ya kweli. Yesu hakufundisha Utatu Mtakatifu, na kama Yesu alijua kwamba kuna Utatu Mtakatifu, mbona kuambia watu ukweli? Aliendewa akaulizwa, je, katika amri yote ni ipi iliyo ya kwanza? 12:28 Marko. Hakuna kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni kitu cha kubuni.
12 inasema, na mojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana na yeye, akatambua ya kuwa amejibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi ya kwanza?
28 Marko. Ndio. Akauliza ni ipi? Yesu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndo hii,
Yesu anajibu ya amri ya kwanza ndiyo hii. Ipi?
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Sikia Israeli. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, bi maana naye yuko ndani, sio Bwana Mungu wenu, ni Bwana mmoja katika nafsi tatu. Hiyo nafsi tatu exist hata katika Biblia. Biblia yenyewe inajua nafsi moja ya Mungu. Wewe ndio unajua kwamba kuna nafsi tatu za Mungu ambayo ni imani kwanza si ya kweli.
Kwa manufaa ya mafundisho.
Naam.
Kwani Mungu wakati alimpea Musa sheria, mbona hakukwambia tuko watatu katika hiyo sheria?
Ehe. Na Ibrahimu na Musa. Mwalimu wangu aleta faida. Mbona Mungu hakuanza kufundisha wakati wa Musa? Kwa nini Mungu aanze wakati wa Yesu? Tena Yesu aondoke ndio tuletewe imani ya Utatu Mtakatifu. Wakati kwa Musa haipo, kwa Ibrahimu haipo, kwa Daudi haipo, katika manabii wa manabii wa Mungu hawajafundisha Utatu Mtakatifu. Ukweli wa Utatu Mtakatifu ndio huo, hautoki kwa Mungu. Umetoka wapi? Mwalimu, nafunga hiyo kazi. 16:13 Ufunuo, mwisho kabisa. Na wewe kama unapinga, tuletee pahali Mungu anasema kwamba nafsi yetu ni tatu, ama sivyo?
16.
16:13 Ufunuo, andiko ya mwisho, tuchukue swali lingine.
Nikaona roho tatu za uchafu.
Unaona, nikaona roho tatu za uchafu, na roho ni nafsi, bi maana kuna nafsi tatu ya uchafu ambayo ni Mungu Baba, Mwana na Roho. Twende.
Nikaona roho tatu zilitoka katika kinywa cha yule joka.
Ndio imetoka katika kinywa cha joka. Wewe ukiangalia katika Biblia, joka ni nini? Joka ni Ibilisi. Bi maana mwanzilishi na muasisi wa Utatu Mtakatifu ni Ibilisi, sio Mungu wala sio nabii miongoni mwa manabii wa Mungu. Hapana, muasisi wa Utatu Mtakatifu ni Ibilisi, na yeye ndiye ameweka katika kinywa cha manabii wa uongo na Alfred akafuata. Haya, mpatie kama kuna huyu kwanza. Nani huyu?
Amos.
Huyu hapa mwisho.
Amos.
Mpatie. Wewe ndio tuletea andiko kwamba kuna Utatu Mtakatifu na Mungu amefundisha mafundisho hayo. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amos.
Amos.
Yes.
Mkristo.
Mlokole.
Wewe ni mlokole?
Yes.
Sio Mkristo.
Kuna level. Yaani Mkristo level yake iko chini kama ya huyu.
Huyu ni pastor, usicheze na yeye.
Hapa.
Huyu msomi.
Hapana.
Kwa hiyo umesoma kuliko pastor.
Eh? Hii iko sawa.
Haya, swali.
Nimesema. Sawa. Swali yangu ni naona umefundisha Ukristo kabisa. Mambo yenyewe ulikuwa unasema ni ukweli.
Asante.
Yes, sababu hakuna Mungu watatu, Mungu ni mmoja.
Waislamu takbir. Huyu Mkristo mwenzake anajua hakuna Mungu watatu, Mungu mmoja.
Ah, nimekwambia mimi ni mlokole.
Asante. Mlokole huyu anasema hakuna Mungu watatu, Mungu mmoja.
Yes. Yes.
Asante.
Yeah.
Swali lako.
Na kingine swali yangu ni nisomee. Mlikuwa mnasema, nilisikia ukiongea katika kitabu cha Isaya ni 6:9.
6:9 9:6 labda.
Yes. Yeah, kwa maana ajili yetu.
Haya, 9:6.
Na yes, na ukauliza mlikuwa mnaongea kuhusu Yesu, Mungu wa Yesu.
Ndio. Unataka kuuliza hapo swali?
Yes.
Haya, wacha nikuitie mwalimu muulize Sheikh Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakumbushana Waislamu, tuleo Ijumaa ya tatu katika mwezi wa Dhulhijja, Ijumaa ya tatu, imebaki Ijumaa moja tuingie katika mwaka wa 1446. Namna muda unavyokwenda unavyokimbia, na sisi naye tunajiandaa kwa ajili ya kuenda safari, na kila mmoja, uwe kijana uwe mzee, uwe mali uwe tajiri uwe maskini, uwe mgonjwa uwe mzima, hiyo tiketi yake ishakatwa, passport iko na visa iko. Jambo nzuri ni kujiandaa. Unajiandaa vipi? Katika hali ya kukumbushana, tusighafilike. Tunajenga majumba kama haya sio haramu, lakini kitu gani tumekijenga kwa ajili ya kesho akhera? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad. Nani katika sisi amejenga BBS ya akhera? Kwa sadaka, kwa swala, kwa zaka, kwa umra, kwa haji. Ana confidence kabisa, leo nikianguka hapa, angalau Mwenyezi Mungu kwa rehema zake aweza kuniangalia kwa haya matendo machache nimefanya, na kwa ajili ya imani ya la ilaha illa Allah. Wallahi, hiyo ndio kalma ya tauhid. Hiyo neno moja zito Yani Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa kulli shay'in liajli la ilaha illa Allah. Kila unachokiona kimejengwa au kimeumbwa kwa ajili ya kumwabudu na kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada yake. Wawe ndege, wawe wanyama, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tujiandalie tu, leo tupo, kesho hatupo. Haya, Amos, uliza swali lako.
Anisomee kwanza alafu ndio niulize.
Haya, ngapi ngapi mwalimu Mohamed?
Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndio. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Swali langu ni hili. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nauliza, Mungu
Ndio.
Mwenye nguvu,
mwenye nguvu na Yesu Kristo ambaye aliyekuja hapa duniani, nani ni lipi katika hizi mbili jina? Je, Mungu ni jina ama ni nini?
Mungu ni sifa.
Je,
Mungu ni sifa. Mungu sio jina, ni sifa.
Mungu ni sifa, na hapa tumeambiwa atakuwa ni Mungu.
Ni sifa. Kwanza sijaelewa atakuwa ama alikuwa.
Yaani acha tusome Mungu.
Amos, Kiswahili nafikiri lugha nyepesi.
Yes,
Inasema, anza aya inasemaje?
Kwa maana ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amos, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, au kwa ajili yetu mtoto alizaliwa, au kwa ajili yetu mtoto atazaliwa.
amezaliwa,
Lugha gani imetumika?
amezaliwa
Amezaliwa wakati gani?
Wakati uliokuwa
wakati amezaliwa, wakati uliopo.
Amezaliwa kwa wakati uliopo.
Yes,
Kwa hivyo anaripoti huyu Isaia anasema kwa ajili yetu mtoto
amezaliwa.
wakati upo, wakati wa Isa.
Yes, wa Isaya
Kwa hivyo wakati wa Isaya ndio mtoto huyu alifanyeje?
alizaliwa.
Si umenielewa?
Yes,
Ama nirudie tena?
nakuelewa.
Wakasema huyu mtoto atakuwa na sifa ngapi?
Ine.
Nne.
mshauri wa ajabu,
Ataitwa mshauri wa ajabu,
Yes, Mungu
Mungu mwenye
Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, Baba wa milele,
Baba wa
Baba wa milele, mfalme wa amani.
mfalme wa amani.
Umeona?
Yes.
Mpe huyo akusomee sasa. Isaia 8:3. Ulikuwa hujaiona hiyo. Ngoja asome alafu nikuachie. Mpe asome. Tusikie huyo hapa.
Isaya 8:3 nasema,
Sikiza inasemaje Isaia 8:3.
nami nikamwendea huyo nabii mke,
Nami nikamwendea huyo nabii mke,
naye akapata mimba akazaa mtoto mwanaume.
naye akapata mimba akazaa mtoto mwanamume.
Kisha Bwana akaniambia,
Kisha Mungu akamwambia, muite jina lake Maher Shal Haz.
muite jina lake Maher Shal Haz Bazi.
Mpe ngapi?
Ni lakini si ni tofauti ya Yesu na hii ni the same.
Sisi hatuzungumzii Yesu, hakuna mahali Yesu anaingilia hapo. Kwani kuna Yesu hapo?
Kwani Isaya kitabiri alikuwa
Hapo hakuna utabiri rafiki yangu Amos.
Isaya kitabiri
Ukitaka ubishi nitakaa chini, ukitaka nikufundishe niko tayari. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto, na pale katika Isaya anasema nikamwendea yule nabii mke, naye akapata nini?
amezaliwa.
Ulikuwa hujaona hiyo ni mpya. Rudia tena, rudia Isaia 8:3.
Hapa.
Hii kazi yenu Wakristo huwa mnaimba tu. Mbele mbele ya tawale.
Nami nikamwendea.
Ngoja kidogo. Mbele mbele ya tawale, nyuma nyuma hata sisi Waislamu hatufanyi hiyo kazi. Waislamu kazi yetu kusoma. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokujiwa na Jibril, kitu cha kwanza aliambiwaje? Iqra, soma. Kwa hivyo wewe usiende kuimba, soma. Na ukija hapo useme leo Waislamu watanitambua. Wewe Waislamu hawakutambui. Waislamu ni kama upepo. Wanaweza ingia kwa kikapu, alafu ufunike upeleke nyumbani ama kwa gunia. Subutu, soma.
Nami nikamwendea huyo nabii mke,
Nami nikamwendea huyo nabii mke,
naye akapata mimba.
naye mpe. Kwa hivyo nani anamwendea nabii mke?
Mfalme
Alete Isaya yako. Haya, haya, sawa, acha niache hiyo.
Sasa
Ngoja.
kwa hapa tumeona hii ipo tofauti.
Amos, acha niache. Amos.
Sawa.
Amos.
Mtu ambaye Isaya alikuwa anaongelea na hapa si the same, ni vitu viwili tofauti. Sawa. Sasa nataka nikwambie sifa za huyu wa kwanza Isaya alikuwa anaongelea. Je, mtu yenyewe kuna hizi sifa ni nani?
Si ndio wewe nimekuonesha hapo amezaliwa wakati wa Isaya.
Yeah.
Hebu tueleze kwa imani ya Lokole ni nani huyo?
Yesu
Aha. Yesu ndiye aliitwa mshauri wa, akaitwa Mungu mwenye, akaitwa mfalme na akaitwa
wa ajabu, nguvu, wa amani,
mshauri wa ajabu.
mshauri wa ajabu.
kwanza, akaitwa mshauri. Anza mahali ilipoanzia, nikupeleke chuo cha ya kwanza.
Mshauri wa ajabu,
Sifa ya kwanza, huyu mtoto ni mshauri.
wa ajabu,
Wa pili
Mungu mwenye nguvu, nguvu, Baba wa milele, wa milele, mfalme wa amani.
akawa ni Mungu mwenye. Ya tatu akawa ni baba wa. Ya nne, nipe katika hizo sifa hizo nne, nipe moja alikuwa naye Yesu.
Yes,
Moja tu, sijakuuliza tatu, moja tu alikuwa nipe moja, moja.
zote alikuwa nazo, zote alikuwa nazo,
Si unipe maandiko yako hapo.
zote alikuwa nazo.
Toa andiko.
Taja moja nikusomee.
Toa andiko, Biblia iko hapo. Mpe Biblia na maiki atoe moja. Tutakuja kushindania hapa ya nini? Tunashindania ya nini?
Sasa
Moja tu. Sijakuuliza mbili wala tatu, moja tu.
moja,
Moja tu. Ukipata ukunywe chai tena Biblia shilingi 250.
Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza ngapi?
Timotheo wa kwanza 3:16.
Yaani Wakristo, yaani Wakristo nyinyi msijui.
3:16. Mtihani ya Kenya. Inasema hivi Timotheo wa kwanza 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa ana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukulia juu katika utukufu.
Kama kuna Mkristo hapa nakushauri tu. Hapa kuna petroli ya Shell. Enda nunua lita 5, nunua na kibiriti, weka kwa sanduku yako. Ukifa Mungu anaenda kukuchoma. Hii ndio ukweli. Mimi siwapati. Hapa Shell, nunua petroli tu. Tena waambie watu wako, hii petroli nikifa na kibiriti hii nizikeni nayo nirahisishie Mungu kazi. Haya, Amos, lete maneno tukusikie.
Kwa nini unaongea hivyo?
Naongea hivyo kwa sababu nyinyi mnakuanga sijui mmepiswa ama sijui, siwezi kuelewa. Nimeuliza, umetoa aya katika Isaya ukamkusudia ni nani?
Mungu
Ukasema ni nani?
Yesu
Ni Yesu. Amesifa ngapi?
ine
Ya kwanza mshauri, Mungu
wa ajabu, mwenye nguvu,
Baba, mfalme.
wa milele, wa amani.
Nikasema tu kwa unyenyekevu, sijakuomba sifa mbili, nimekuomba sifa ngapi?
Moja.
Kwa Yesu nipe kile utachagua unipe. Kama alikuwa baba mwenye Mungu mwenye nguvu, nitolee andiko alikuwa Mungu mwenye nguvu. Alikuwa mshauri wa ajabu, nitolee alikuwa mshauri wa ajabu. Alikuwa baba wa milele, nitolee alikuwa baba au mfalme wa amani. Si ni kitu kidogo tu. Si very simple.
Kwani umesoma Biblia?
Mimi
Yes.
sijasoma Biblia, naijua Biblia.
Unaijua?
Yaani naijua Biblia ndani, nje, nje ndani. Ninajua mpaka ina herufi ngapi, kama ni ya Kizungu au ya Kiswahili.
Hapana. Hizo sifa zote ziko katika Biblia. Na nimekupatia sifa moja hapa.
Sawa, sasa ndugu yangu, hiyo Biblia iko wapi?
Sasa hapa wanatuambiaje?
Ngoja, nakuuliza hizo sifa, ngoja.
Atakuwa ni Mungu atakuwa ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu ni sawa.
Sasa
Hizo sifa ambazo ziko kwa Biblia, hiyo Biblia iko wapi? Ndio naitaka. Si unipe.
si nimekwambia tumesoma.
Usiniambie, nipe.
Tumesoma.
Nipe Mungu mwenye nguvu.
Tumesoma.
Nipe andiko Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Very simple.
Sasa unataka Mungu mwenye nguvu na wamekwambia yeye ni Mungu. Kwani kuna Mungu mwenye nguvu mwingine isipokuwa yeye?
Mimi sibishi.
Nataka unielimisha. Umeniambia wewe si Mkristo, wewe ni mlokole.
Yes.
Bi maana wewe uko juu ya Mkristo, si ni kweli?
Yes.
Na ukatoa andiko kwa ubabe la Isaia 9:6. Kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Amezaliwa
Naye ufalme utakuwa juu, ataitwa mshauri, Mungu.
juu yake wa ajabu, mwenye nguvu.
Sasa hivi unaniambia Yesu ni Mungu mwenye.
Nguvu.
Sasa mimi naomba, unalo andiko au ni maneno ya ulokole?
Si maneno ya ulokole, ni maneno yako.
Lete Yesu ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu ni Mungu.
Sijaona. Hapo haisemi Yesu ni Mungu, inasema ni Mungu mwenye.
Lakini imeandika kama Yesu ni Mungu.
Asubiri, lakini subiri, subiri, mimi siko.
Kuna Mungu wa Mungu ni wangapi?
Sasa wewe umekuja hapa ukasema Mungu ni nani?
Wa Mungu ni wangapi?
Wewe umesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja tu, ambaye ni nani?
Sasa Yesu
Mpe huyo Timotheo 2:5 nikutoe taka. Wewe unakwenda kuimba kanisani alafu unasema utakuja kuwakulisha Waislamu.
Timotheo 2:5, ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Wewe Timotheo wa kwanza 2:5.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo,
Yaani mimi nikiamka nikilala, wewe uniamshe saa 9 kwenye usingizi mkali, alafu ulize andiko niko nalo hapa.
kwa sababu Mungu ni mmoja,
Mpe. Kwa sababu Mungu ni ngapi?
ni umoja.
Na mimi na wewe tunakubaliana Mungu ni ngapi?
Ni umoja.
Na wewe ukasema huyu Mungu ni nani?
Yesu
Mpe sasa.
Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Salim, naye ni nani? Salim.
Ni Kristo Yesu ndiyo mwalimu,
Hassan, tutakosana mimi na wewe, hatujakosana lakini ni Salim Deda.
ni mwanadamu Kristo Yesu, ni mwanadamu Kristo Yesu, mwana Adam Kristo Yesu.
Hebu Hassan fanya hivi, uko sawa?
Naam, 100%
Hassan, hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi Hassan. Uko sawa?
kabisa, mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni umoja.
Ambaye huyo Mungu kwa imani yako ni nani?
Yesu
Ambaye naye kuna yule anapatanisha huyu Mungu na wana, ambaye ni ngapi?
na wanadamu ni Yesu. Ni umoja. Nisome.
Angalia kidogo tumalize hapo. Ndugu yangu, tunasema hivi kwa ajili ya faida ya wanaotizama katika mtandao. Hilo andiko la Isaya haliingii popote kuhusiana na Yesu. Hakuna aya hata moja Yesu ameitwa mshauri wa ajabu. Hakuna aya kwenye Biblia Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Wewe kwa imani yako Yesu ako juu ya msalaba analia Eloi Eloi lama sabaktani. Kweli sio kweli?
Kweli.
Yesu kwa imani yako, sio Waislamu watuamini. Wewe kwa imani yako mlokole, Yesu amekuja kukufia dhambi, ako juu ya msalaba analia Eloi Eloi lama sabaktani. Maana yake kwa Kiswahili, Mungu wangu
Mungu wangu umeniacha.
mbona? Kwa hivyo Mungu mwenye nguvu analilia Mungu
Mungu ni nini?
eh?
Tumesema Mungu ni nini?
Mtoesea mtakipii, Waislamu mtakipii. Ndio kazi ya dawa lazima iendelee. Mpe ule wa jacket. Jamani, ameshindwa kutoa. Yaani leo hapa nikufurisha. Mzee wangu habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Niruhusu nisalimie Wakristo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Kumbe ni hapa tu. Amen. Salama ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Musa. Musa, Kiswahili ni Musa, Kizungu Moses. Mimi naitwa Moses ama Mose.
Moses. Sasa bila shaka Mkristo ama mlokole.
Ukiniita Mose nitaridhika.
Haiwezi ndugu yangu, hatuwezi kukuita Mose kwa sababu wewe unaitwa Moses, kwa sababu imani ulioletewa ilitoka either Roma, Italy, au ilitoka UK, United Kingdom, ama iwe imetoka Germany au iwe imetoka Amerika, ndio imani yako. Kwa hivyo hatuwezi kukuita sisi Mose au Musa Wakati Musa ndo jina asili aliloitwa nabii, wewe kaletewa dini na watu ambaye hawana hata mnasaba. Hiyo sio shida yetu. Swali lako gani, Moses?
Okay, mimi sina swali. Lile nililo nalo ilikuwa ni si maoni, msisitizo ama kujibu swali.
Ni maoni.
Kuna swali liliulizwa hapa nikiwa kule, so nimekuja kujibu swali.
Ndio. Swali gani lilikuwa limeulizwa?
Swali lililoulizwa na mwalimu lilikuwa yes.
Ibn Abbas. Ule mwalimu Ibn Abbas.
Yeah, mwalimu yule alikuwa hapa.
Ndio anaitwa Ibn Abbas.
Oh, sikuwa nimemjua majina.
Ndio.
Kwa hivyo kuna swali alikuwa ameuliza kutoka kwa kitabu cha Isaiah 9.
Ndio.
Kuna swali alikuwa ameuliza kwamba hawa walimu wengine wajibu hawa wa Kikristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo swali ambalo alikuwa ameuliza ni hawa walimu watoe moja wapo, moja alikuwa amesema ziko nyingi, but yeye alikuwa anataka moja, sifa moja peke yake, sifa moja ambayo inathibitisha kwamba Yesu okay, sifa zake kama ni Mungu mkuu. Tuliambiwa kwamba atakuwa baba wa milele, atakuwa Mungu mkuu, atakuwa
Mfalme wa amani,
Unajua
mfalme wa amani. Asante.
mshauri wa ajabu,
hapo mnasingizia, huyo sio Yesu, ila inasema Isaia, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa kwanza mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme,
Baba wa milele,
mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Ndio.
Sasa wewe unataka kutoa gani?
Mimi nilikuwa nataka kupeana sifa moja ya
Ya nani? Yule mtoto.
yule mtoto ambaye amenenewa hapa kwamba amekisiwa kwamba ni Yesu,
Wacha nikubaliane na imani yako ingawa sio maandiko, kwa sababu lafzi iliyokuja, tazama bikira atachukua
mimba.
wakati gani? Wakati wa sasa, wakati ujao?
Okay, atachukua ni kumaanisha hajachukua bado.
Hajachukua bado. Very good.
Ndio, ndio.
Mwalimu Moses, naona wewe ni mwalimu na mimi nakubali wewe ni mwalimu. Kwa hivyo hapa utabiri unaashiria kwa wakati ujao, lakini hapa kwa Isaya inasema kwa ajili yetu mtoto
Amezaliwa.
amezaliwa kwa wakati wa nabii, ama tunaita katika ngeli ya present kwenye Kizungu, Kiswahili kidogo inatupiganga chenga. It is a present tense. Mtoto, and a child has been born. A child has been born.
Bora.
Something that is present. Not that the child will be, not the child was.
Bora. Bora.
So unanielewa vizuri?
Kabisa.
Sasa Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. It was the presence, during the presence of Isaiah. Lakini nyinyi kwa taswira ya kanisa mkasema hii ilikuwa ni utabiri inamkusudia nani?
Yesu.
Yesu. Tukubali kwa imani yako, tusipinge.
Asante.
Kwa hivyo huyu mtoto ambaye atakayezaliwa awe na sifa ngapi?
4.
Ya kwanza,
Mungu mkuu,
mshauri wa ajabu,
mshauri ajabu, Mungu mwenye, Baba wa mfalme wa haya.
mshauri wa ajabu, nguvu, milele, amani.
Kwa hivyo uwanja wako, tukupe dakika ngapi utupe hizi sifa? Mimi nimeomba moja, lakini wewe unasema zote uko nazo. Mimi nilikuwa nimeomba moja.
Hapa mimi ni moja nilikuwa nimeleta tu. Ziko nyingi lakini ni moja nilikuwa nimeleta.
Oh, ilikuwa Sasa kwa sababu wewe ziko nyingi, tunaomba utupe hizi sifa nne zikimwashiria Yesu. Kesho hapa tunajenga kanisa, hatutaki kujua city council, tutaweka tena mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, chini mpaka kwa chini. Wewe leta hizo sifa,
Asante mwalimu.
Msome.
Haya, kitabu cha Luka sura ya pili unaanza 40 ngapi?
na naweza kukupa hata dakika 3 ama 5 ufanye research.
Dakika moja.
Sawa, wacha Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Wacheni angalie, mpe maiki, mpe Biblia angalie. Sisi Waislamu ni wangwana, tusionekane ni watu wa kudogo. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri, Waislamu kazi ipo haipo?
Allahu Akbar. Ipo.
Waislamu kazi haipo haipo?
Ipo.
Kwa hivyo kazi ipo Waislamu, na huu ndio hiyo, na lengo la huu muhadhara, japo kuna wapinzani hawakosekani, Mtume Muhammad hakukosa wapinzani, lakini ndio kazi inayofundishwa. Huwezi kumwangalia, usimwangalie tu huyu, muangalie yule anapita ama anasikiza, ama yule atakuwa kwa mtandao akatizama hii clip, atapata faida kiasi gani? Atapata faida kiasi gani? Muislamu usidharau, hujui kumuongoza mtu mmoja, mtu mmoja tu akatamka shahada la ilaha, kisha akaifanyia kazi. Wallahi Muislamu, mahali umekaa sema alhamdulillah. Huwezi kujua sababu gani, kitu gani kitakachosababisha wewe uingie peponi. Huwezi kujua Sheikh, huwezi kujua. Kuna mambo ambayo huwa sisi tunaona kama ni mambo ya kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu inakuwa sio ya kawaida. Siku wewe unatolewa roho, ndio wanatolewa wale watu waliokuwa wakitoa shahada na wewe ni mashahidi. Wanasema ashhadu, yani wewe unaambiwa sema la ilaha illallah, wewe unasema Allahu akbar, unashangaa, unaona fadhila za kuwepo mahali ambapo kunamuongoza mtu mmoja akaacha ukafiri, akaacha upotovu, akashika njia ya Mwenyezi Mungu, njia ambaye ni sahihi kabisa. Kwa sababu watu wengi, angalia Qur'ani inakuja na lafzi akthara nasi la ya'lamun, aktharuhum fasiqun, aktharuhum munafiqun. Aya ndio zinakuja hivi, wengi katika wao ni wafasiki, makafiri, hawataki. Lakini mtu mmoja, ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Manabii hawakupata wafuasi ambayo walijifakharisha kwao, bali walipata watu wachache ambayo walikuwa sawa. Na kuna baadhi ya manabii watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi hawana mtu hata mmoja, hata mmoja, ni yeye peke yake na risala aliyotumwa nayo, la ilaha. Sisi hapa peke yake kazi tumefanya takriban watu maelfu wametoa shahada. Wacha hiyo, Nabii Nuhu miaka 900 hafikishi watu hata 100. Riwaya moja inasema 50, riwaya nyingine inasema 83. Nuhu na ni nabii huyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndio ilivyo na ndio kazi tunafanya. Kwa hivyo tuombeaneni dua, Mwenyezi Mungu atupe nguvu, Mwenyezi Mungu atupe maneno yetu yawe ndio sababu ya hawa kuongoka. Mzee wangu umepata? Umepata? Haya, mpe maiki.
Mwalimu, naomba nisome mwenyewe.
Asoma, rafiki yangu, uko na ruksa kabisa.
Asante.
Bora utuambie kitabu ni gani, ni fungu gani na
Ndio, nitasoma. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 2 ama chapter 2 kuanzia aya ya 46 ama 46 mpaka 49. Biblia inasema hivi. Kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa baada ya siku tatu, wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na maajabu yake, na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Asante.
ushamaliza.
Nishamaliza.
Kwa hivyo huyu Yesu mamake anapomtafuta na babake akawapatia jawabu fupi: hamkusoma katika maandiko, imenipasa kuwa katika nyumba, ongea, ya baba yake.
Ya baba yangu.
Kwa hivyo Yesu anawaeleza mama yake na baba yake imempasa kuwa katika nyumba.
Rudia mwalimu, unanichanganya.
Sikuchanganyi. Yesu anamjibu mamake na babake, maandiko inasema hamkujua kuwa inampasa kuwa katika nyumba.
Ndio, ndio, ya baba yake,
Na katika Isaia anasema ataitwa baba.
baba wa milele,
Nani anaitwa baba wa milele?
yule mwana
Ambaye ni nani?
Ambaye ni Yesu
Na anasema yuko ndani ya nyumba baba yake mgani, na yeye ndio baba wa milele.
ya baba yake.
Fikiria hiyo. Piga process.
Mwalimu, naomba jambo moja tafadhali.
Sasa nasikiza leo nimeokoka, niko mtulivu kabisa, hakuna kelele.
Tunapaswa tufahamiane kwanza.
Ndio.
Huyu Yesu tunayemzungumzia, kuna swala moja ama jambo moja linaitwa prophetic timeline ama nyakati za kiunabii.
Eh? Yes. Yes.
Kwa hivyo ni muhimu tuelewe nyakati za kiunabii na prophetic timeline ya Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo unaweza pata nabii anazungumza, utadhani anazungumza kuhusu present ama past, lakini unapaswa uelewe hilo andiko ambalo anazungumza kuhusu. Unapaswa kuwa na ufahamu, ujue kwamba huyu Yesu tunayezungumzia ni wa zamani, si eti amekuja leo,
Eh? Eh.
ni wa kale sana, alikuwepo.
Hiyo. Asante. Hata mimi ni hata boss, mimi hata hiyo sina shida.
Na ukitaka ndio
Hata mimi usinione hivi. Ati miaka yangu 57. Nilikuweko tangu kabla hata mbingu hazijawekwa, ardhi haijawekwa, mimi niko.
okay,
Hiyo ni kueleweshe vizuri, na maandiko yako wazi, Qur'ani iko wazi.
ndio
Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipotutoa katika mgongo wa Adamu akatushuhudisha, je, mimi si Mola wenu? Wote tukakubali. Tulikuwa wapi? Katika ulimwengu mwingine kabla mbingu na ardhi hazijaumbwa. Na Biblia kadhalika inasema hivyo.
Sura ya 7.
That is not the point of discussion. You are just want to trail me. Point is, katika sifa nne za Isaya ameitwa baba.
Baba wa milele,
Baba wa milele. Huyu mtoto anayezaliwa ana sifa nne, moja yake ikiwa ni baba.
wa milele
Naye hapa Yesu anamwambia babake na mamake, mnanitafutia nini? Hamkusoma katika maandiko, imenipasa kuwa kwa nyumba ya baba.
yangu
Baba ya nani? Baba ya nani?
yake Yesu
Na yule mtoto ni baba wa,
milele.
tuweke wazi leo, uwanja ni wenu.
Ili kuwaweka wazi, okay, kuna nasikia sauti nyingi lakini
Jamani, mwacheni asiseme tunamdhulumu, tunamshambulia.
Sio uko sawa, sio. Endelea, uko sawa.
Mwacheni. Waislamu ni watu wa taratibu tena wangwana.
Haira, haira.
Mwalimu akiwa hapa wanamwamini.
asante.
Wewe ile hadi kana gada
Asante mwalimu, kuna aya nyingi kwenye maandiko ambayo yanamzungumzia huyu Yesu na ambayo yanafunua na yanaelezea kuhusu sifa zake huyu Yesu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe, tutaangalia hilo andiko, aliwajibu wale maswahaba wake akawaambia ya kwamba wakati kulikuwa na mmoja wapo alikuwa anajaribu kudoubt ama kumshuku, akamuuliza kwamba nadhani kama si Filipo, akamuuliza Tomaso, asante.
ni Thomas.
Akamuuliza, hii muda wote nimekuwa nanyi, kwani hamjajua mimi ni nani? Huyo ni Filipo, hamjajua mimi ni nani?
Thomas pia hiyo.
Akawajibu akawaambia, Baba aliyeniona mimi amekwisha muona Baba,
Amemuona. Si amekusha. Aliyeniona mimi amemuona Baba.
amemwona Basi
Very good, very good. Hii inatuonesha kwa hivyo huyu Yesu sio nani?
Baba
Sio nani?
Ni yeye,
Huyu Yesu sio nani?
ni baba.
ni Baba yeye.
Atakuwaje baba? Mfano leo rais wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani?
Mheshimiwa Ruto
Ruto. Ili uende State House umuone Ruto, unapitia kwa nani?
kwa
Kwa State House Controller. State House unapata appointment ndio unaona nani?
controller, rais.
Ukimwona ukienda State House Controller nakwambia ukiniona mimi umemuona yeye ndio rais.
Hiyo ni status controller, State House controller, mfano huo ambaye ni
Ni mfano, ni mfano. Maandiko ya Isaya tunayoizungumzia, huyo mtoto ndio baba,
wa milele, wa milele,
ndio baba, ndio baba wa milele.
wa milele.
Very good. Yesu akainua macho yake mbinguni, 11:35 Yohana akasema, Baba, najua siku zote wanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu wajue wewe ndiyo uliye.
Tuma.
Mpe asome. Usiandikie mate. Ni 41 ama 35?
38 nadhani.
30, hebu soma.
38 ama 40.
Yohana 11.
Yohana 11 hapo. Yesu kalia pale.
Baada anamfufua Lazaro.
Yesu akalia machozi.
Ehe.
Songa.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Mose, sikiza kwanza, funga kitabu sikiza, nataka usikize kitu.
Bali wengine wao wakasema,
Bali wengine wao wakasema, je,
je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
ehe, Yesu, hali Yesu akiugua nafsini mwake, ana huzuni na kusikitika kwa kuondoka Lazaro,
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye kaburi la Lazaro,
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
nalo lilikuwa ni pango. Ehe, Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Ehe, ndio siku 4. Ehe, ndio
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu.
Yesu ati nani
Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
akasemaje? Baba, nakushukuru. Ehe, endelea. Akamuita Lazaro,
Akamwita Lazaro, njoo huku nje.
naye Lazaro
Akatoka nje yule aliyekufa, hali amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso wake pia.
mpe mpe. Nani anamuita baba?
Rudia mwalimu.
Nani hapo anaita baba?
Yesu amuita baba ambaye ni babake.
Yesu anamuita nani? Ana babake. Kwa hivyo Yesu ana
Ana baba
baba ambaye ni nani?
ni Mungu
Na ule mtoto ni baba wa.
milele.
Kwa hivyo Yesu sio nani? Waislamu takbir. Waislamu la ilaha Muhammadu. Hii ndio kazi ya dawa. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila. Ndio hivyo kweli, ukweli ukifika batili. Nikasema mimi nitolewe sifa moja katika sifa nne za Isaya aliyemzungumzia huyu mtoto: mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, Baba, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Sikuomba tatu, nimeomba ngapi? Mmeiona? Kama ningekuwa nazunguka na nimewa promise kuwanunulia chai BBS. Hawajai kunywa chai BBS hapo. Na uhakika hawajakwai. BBS sio mahali ya kwenda hivi. Chai shilingi 250 au 300. Hiyo ni full day ya mtu mmoja hapa, amefanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Chai hapo BBS. Yaani nakuevaluate, nakupa daraja. Pale kuna hoteli inaitwa Jifora. Na ukifika pale
Luka sura ya 2 46 hadi 47.
sura ya ngapi? Mstari si ile ile ulisoma.
Na emphasize manake iliruko kwamba si sifa, hakuna sifa hapo, maana sifa ipo.
Sifa hakuna, anasema mimi na babako tulikuwa tunafanyeje? Isome basi, isome.
Naomba nisome mwalimu.
Soma. Soma Mungu, soma. Soma.
Kitabu cha Luka 2:46 inasema hivi: ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Natamani na janga.
Ameketi katika
ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
nao.
Nao wote waliomsikia walistaajabia
Aha. Sana.
sana fahamu zake na maajabu yake.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo hili ni jibu tu. Okay, anasema kwamba walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Kwa hivyo kile ambacho tulikuwa tunatafuta hapa ni ile sifa ambayo huyu mwana katika Isaya 9 ambayo tunaambia kwamba huyu mwana ni Mungu ambaye ni mshauri wa ajabu. Sasa hii maajabu yake tunaona hapo kwamba huyu mwana hapa katika ambaye anapatikana katika hekalu ambaye ndiyo Yesu, Wanamstaajabia hapa kwa mashauri yake. Kwa hivyo hilo tumelijibu. La mwisho ni hili? Hilo tumelijibu na kila mtu amesikia. La mwisho ni hili?
Boss, hapo watu wanastaajabia nini?
Wanachostaajabia ni hii, nitasoma tena. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Asante. Na pale kwenye Isaya sifa ya kwanza ilikuwa gani?
Mshauri wa ajabu,
Ya pili,
Mungu mwenye nguvu,
ya tatu Baba, ya nne
Baba wa milele, mshauri wa ajabu,
mfalme
mfalme wa amani.
wa amani. Hapo uliposoma ni sifa gani hiyo katika hizo nne?
Mshauri wa ajabu, mwalimu. Mshauri wa ajabu ipo hapo. Tunasoma Isaya.
Walipomsikiza majibu yake, hiyo ndo mshauri wa ajabu.
Ipo katika Isaya, naomba hii.
Nakuuliza hivi, iko katika Isaya inasema atakuwa mshauri, na hapo inasema wakafanyeje?
Wa ajabu. Wakastaajabia
Kustaajabu ndo mshauri. Hebu niwekee kwa Kiingereza, kustaajabu ni
ushauri wake.
Sasa ni ukweli, ni hiyo hiyo,
nini?
Ni kushangaa ama kustaajabia vile ushauri wake wa ajabu walishangaa.
Sasa mshauri wa ajabu ndo kushangaa.
Ushauri wake wa ajabu.
Huu ndio ushauri.
Ushauri wake.
Huo.
Sisi hatukuwa pale, sisi hatukuwa pale.
Na mimi nakuuliza
Wale waliokuwa pale ndio walioeleza.
Moses, Moses, unaona ndio mmetolewa maandamano sasa hivi ni vijana wanaenda maandamano, inaitwa Gen Z,
Ndio mwalimu. Ndio.
Hiyo kitu anaongea ni
Jinsi na wafahamu hao.
generation ya Z. Sasa mimi nakuuliza, pale inasema mshauri
Ndio mwalimu. Ushauri wa ajabu,
na hapa wakaistajabia kwa majibu.
ushauri wake na majibu yake.
Sio ushauri. Hebu rudia hapo tuone kama kuna unini. Sisi rudia tena.
Anasema hivi, nao wote waliomsikia
Ndio wakastaajabu.
walistaajabia fahamu zake.
Wewe unaona? Kwa hivyo walistaajabia fahamu.
Alipokuwa na fahamu
Kwa hivyo yeye alikuwa na fahamu, sawa, na wao wakastaajabu.
kubwa sana, ndio
Na pale katika Isaya atakuwa mshauri wa nini?
wakastaajabia fahamu wa ajabu.
Maana ya mshauri kwa Kiingereza nini?
Sasa ushauri, counsel,
Maana ya mshauri kwa Kiingereza eh? Counsel.
ndio
Kwa kustaajabia ni counsel.
iko hapa chini mwalimu, andiko limeshikana. Ukiendelea unasikia anasema kwamba,
Liachanishe, liachanishe,
walistaajabia fahamu zake na majibu. Sio kumaanisha kuna majibu ni majibu, counsel iko katika majibu.
ndio. Counsel wewe, don't make us fool bwana, wazazi wetu wametulipia school fees.
Counseling na majibu.
Unajua kusema counsel, na what about advisor?
Hayo ni mazungumzo, ni majadiliano.
Ni majadiliano.
Maanake alikuwa katika wale
Can you counsel someone when you are answering a question?
counseling someone when you are
When you are asking a question or when you are responding? Either you want to tell me I'm an idiot, I don't understand English ama Kiswahili. That is what you are meaning. Na mimi naacha hii mic chini na kuheshimu na naenda nyumbani.
mwalimu, ni lipi hauelewi hapa? Ni lipi uelewi?
Mimi ninachokitaka, yule mtoto akizaliwa kwanza atakuwa mshauri
Ndio. Wa ajabu.
Mungu
Mungu wa milele, mwenye nguvu,
mwenye nguvu, Baba,
Baba wa milele, mfalme wa amani.
mfalme. Hapa Yesu anazungumza na watu, babake na mamake wakawa wanamtafuta, akawaambia hamjasoma katika maandiko, imenipasa kuwa kwa nyumba ya.
Ndio. Babangu
Kwa hivyo Yesu ana baba
ana babake,
na yule mtoto atakuwa baba wa.
atakuwa baba wa milele.
Alafu jambo la pili, yeye anakuwa ni mshauri, sawa?
Ndio.
Hapa kuna mahali Yesu alitoa ushauri.
Kwa mujibu wa wale waliomsikiliza, walistaajabia hekima yake.
Kwa hapa kuna mahali Yesu alitoa ushauri. Alikuwa anawajibu maswali au alitoa ushauri?
Unajua mwalimu, kuna mambo ambayo kuna masuala ambayo hatuyaoni hapa, maana yake tuko pale.
Tuwache, angalia.
Wao walishanga, kuna mambo mengi. In fact kuna mahali kwa andiko ya Biblia inasema kwamba kuna mambo mengi Yesu alifanya, na kama kungekuwa na mwandishi angeandika kila kitu, hakungekuwa na sehemu.
Yangeandika mpaka ijae. Kwa hivyo kuna sawa, nakubaliana na wewe.
So kidogo mwalimu, kidogo, kuna mambo iko missing hapa.
Kwa hivyo wewe, makosa ni ya nani?
Hawezi ukasema
Ni yangu au ya waandishi wa Biblia?
sasa hii inahitaji tafakari.
Inahitaji tafakari. Very good.
Tafakari, tafakari.
Wewe ikiwa mtu hajakuandikia kitu unaweza kujua?
Kama hajaniandikia nitahitaji busara ndio nijue.
Utahitaji busara. Hebu tumia busara, niambie mimi nina pesa ngapi kwa mfuko.
Sasa Biblia inahitaji busara.
Tumia busara.
Busara ya hii ya mahali hapa, tunaambia Biblia, busara ambayo tunahitaji ni busara ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na ufahamu wa kujua Yesu ni nani na kile ambacho alitenda.
Asante. Wewe una Roho Mtakatifu?
Mimi nina Roho Mtakatifu, ndio.
Unaye?
Roho Mtakatifu kazi yake nini? Kukusaidia mahali
Hauwezi kabisa.
umeshindwa ama mahali huwezi, si ni kweli?
Kweli.
Hebu mwambie Roho akakusaidie andiko gani Yesu ni mshauri wa ajabu, au Mungu mwenye nguvu, au Baba wa milele, au mfalme wa amani. Mwambie akushauri. Sidhani kama hizo sifa nne wanaweza kuwa walisahau kuziandika.
Mwalimu, unanizuia maana nilikuwa nataka crown ama kutia wakfu andiko moja hapa ambalo sasa Mungu yule wa sikiza.
But James, Moses, whatever you are speaking is irrelevant to the question that I've asked you according to Isaiah chapter 9 verse 6.
Ndio.
Whatever you are trying to bring ni kama kwenda kununua nguo mpya alafu ubandike viraka.
What
Inawezekana?
haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Maana nguo ni mambo zimetolewa pale, sifa nne: mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani.
Nguo ni mpya.
Haiwezekani Biblia nzima New Testament ikiwa hii sifa ni Yesu akose hata sifa ngapi?
Moja.
Na ndio niliuliza, sikuuliza mbili, because hiyo Biblia nimeiperuse, nimeichambua, sikuomba mbili na sina wazimu na akili timamu, ndio nikajua kwa sababu hakuna, na hiyo haiwezi kumfiti Yesu kwa sababu hana hata sifa moja. Yeye sio Mungu mwenye nguvu, sio Baba wa milele, sio mfalme wa amani, wala hajawahi kufanyia mtu yote ushauri.
Huyu mwana anayezaliwa akiwa Mungu mwenye nguvu ni yupi?
Sasa ndio tulikuwa tunauliza, maybe mimi nikatoa andiko kulingana na Isaya, alizaliwa na bibi na nabii mke, akapewa sifa zote nne kwa Kibrania. Mpe akusomee. Sasa mnakuja kubisha tu 8:3 kitabu cha Isaya. Hizo zote huyo bibi mke alipozaa ndo huyo mtoto akapewa hizo sifa.
Inasema, nami nikamwendea huyo nabii mke,
Inasemaje? Nami nikamwendea huyo nabii mke, huyo ni Isaya.
naye akapata mimba akazaa mtoto.
Wewe unajua kumwendea tu, sio lazima tuongee lugha ya kitoto. Wewe ni mtu mzima, unajua tukizima taa huwa tunafanya nini? Watoto wakisikie. Akamwendea naye akapata nini?
Naye akapata mimba akazaa mtoto mwanaume.
Tena nasikia naye akapata mimba akazaa mtoto mwanamume.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake
Kisha Mungu akamwambia mwite jina lake.
Maher
Ya kwanza Maher, enda uangalie kwa tafsiri ndani ya Google, Maher maana yake nini eh?
Shahal Hash Bazi.
Shahal maana yake nini? Ash maana yake nini? Sifa zote nne. Anazaliwa mtoto. Mpe mic.
Mwalimu, naomba kutamatisha na andiko moja la mwisho.
Sasa una bahati mzuri kumeadhiniwa. Kesho kama utapata nafasi ndio utatupata katika hii kiwanja, usiwe na wasiwasi. Tuko